Kumepambazuka, kumepambazuka, kumekucha. Sijui nianzie wapi, sijui nianzie huko, sijui kwa Kitutu. Mjini kuchachuka hapa. Odi! Odi!
Nani tena jamani, kumekucha na madeni. PUNGASESE.
Vipi udugu wangu, kwema?
Ah, kwema tu ndugu yangu, sijui utokako.
Mambo hangengawenga shoga yangu, sio umependeza, yani umedamshi.
Ha, kumekucha mchinga sound na mambo ya kusifiana. Haya tena.
Hatari nakwambia shoga yangu. Wewe si wewe unakoga ujimwagii. Mama mimi yupo humo ndani.
Umeanza. Wewe unamuulizia Mama Hamisi wakati unajua nishachambana naye. Mama Hamisi wewe wa nini?
Mimi hata siongee naye shoga yangu. Anajishaua yule dada, anajishaua alafu anajifanya anajua kuvaa, anavaa kitu gani? Anavaa maparachuti tu. Udugu wangu wewe Kitutu ndio unajua kuvaa. Shoga yangu wewe unajua kuvaa, tena una damu ya nguo. Tatizo sio kuvaa, je, una damu ya nguo?
Nitaka kushangaa shogangu, namuuliziaje Mama Hamisi? Mama Hamisi wa kazi gani wewe?
Nataka uniwekee vijichai kidogo nikastue mchango.
PUNGASESE.
Niwekee vijichai kidogo na sukari.
Kiboko hiyo.
Si unajua kumekucha shoga yangu.
Kumekucha.
Alafu wewe una roho nzuri, yani nyumba nzima wewe ndio una roho nzuri peke yako. Una roho nyeupe, huna roho nyeusi shoga yangu. Hebu niwekee chai kidogo nikashtue huo mchango.
Ukianzaga umalizi.
Niwekee kidogo bwana shoga yangu.
Ah, leta na hicho kijiko cha kukorogea hiyo sukari. Maana wewe.
Huna vihoma homa shoga yangu, umenyooka na ukifa uozi.
Basi bwana wewe.
Nasubiri shoga yangu, fanya haraka. Nikashtue mchango nikajilimbwase mie. Mjini hapa mambo kuchangamka, mambo kujiongeza. Nishangae shangae, nishangae shangae si.
Aya, mshikaga hiyo chai. Utaenda kukoroga mwenyewe.
Asante udugu wangu, asante.
Utakoroga sukari mwana. Maana wewe.
Ya moto, umetoka kuchemsha sasa hivi ni?
Ngubebe ali. Chupa langu alipozi.
Asante udugu wangu. Huna baya, huna roho nyeusi. Udugu wangu Kibidu. Vipi mguu wa wapi huo?
Ah, naenda zangu huko kutafuta vitafunio asubuhi tena.
Na nimeamka hapa shogangu, nimeangaza angaza sijakuona. Mimi nimetoka kwa Kitutu hapo shogangu, nimetoka kumuomba chai, nishtue mchango wangu.
Asubuhi yote ushaenda mtaa pili ushachukua chai.
Shogangu, si unajua tena mambo kujiongeza mjini hapa.
We kiboko.
Nimetoka kwa Kitutu shogangu, ni amekusema hatari.
Eh?
Amekusema vibaya mno.
Kitutu huyu huyu?
Huyo huyo mimi nimetoka kwake muda huu. Anasema hakupendi.
Mimi.
Unajishaua. Ila achana naye yule, si mshamba tu, mshamba kaja mjini na gari la msiba, kaja mjini na gari la mafenesi.
Kitutu huyu ambaye kila siku anakuja kuomba msaada nyumbani kwangu.
Huyo huyo Kitutu gani nafikiri namzungumzia mimi?
Hey.
Huyo huyo mrefu ule miguu mrefu kama mtungi wa shisha, ndio huyo huyo.
Asikubali tena.
Unaenda wapi utaharibu?
Namfuata akaniambia kwa nini kanisema.
Asa mfuate uende wapi shogangu, utaharibu. Wewe nisikilize mimi. Kitutu hakuwezi shoga yangu, usimfuate utaharibu. Shoga yangu wewe una nyota, wewe huna nyota ya kukaa ndani kama mjusi. Kitutu una nini shoga yangu? Wewe una nyota ya pesa. Huna nyota ya vidonda kushinda kupepea nzi. Alafu wewe nyumba nzima hamna hata anayekuweza kwa lolote. Shoga yangu kwanza wewe hujachovuka. Sasa naomba uniazime kiatu chako kile cheusi cheusi kile chenye magamba kama ya nyoka kile.
Ndio ulisahau hilo.
Fanya kunistiri shoga yangu, na mtoko.
Kwani naye ina maana chai mtaa pili viatu kwangu.
Umeanza kunchamba tena.
Ah.
Kwa unataka tuchambane au kitu gani na wewe?
Hapana, sijasema hivyo. Nakukumbusha tu.
Maneno yote nilokuletea lakini bado tu unashinda kunistiri hivyo viatu nilivyokuomba.
Mimi wala sikuchambi, nakukumbusha tu.
Afanya kunipa bwana udugu wangu. Wewe una baya kwanza.
Nalitoa wapi hilo baya?
Una baya udugu wangu.
Nimeoshewa mfedha fedha mimi, unampenda penda.
Na kuona.
Ndio.
Fedha fedha wapi? Una lolote? Paka mfumo wa vyungu.
Viatu hivi hapa. Lakini mbona viatu vyenyewe kama vidogo, mguu wako mkubwa wewe?
Kidogo wapi bwana shoga yangu vitamtosha hata kwa nani ananiangalia chini mimi, ananiangalia chini nani udugu wangu? Na nimedamshi hatari.
Virudi kama nilivyokupa. Naomba virudi kama nilivyokupa hivyo.
Nimedamshi. Usijali shoga yangu. Asante bwana.
Kesho mapema navitaka viatu vyangu.
Usijali shoga yangu. Basi hapo baadaye udugu wangu. Ngoja mimi nijiandae kwanza.
Huyu mtu alotengeneza hebo hebo anatustiri kweli jamani.
Udugu wangu, naona unapunga punga upepo hapa.
Ha, yani PUNGASESE, sijui hata umetokea wapi udugu.
Nimetoka ndani kwangu shoga yangu. Hebu kwanza tuachane na mambo hayo. Udugu wangu baba, nimekuja nina shida. Tena sina hata maneno mengi shoga yangu. Kwanza vipi mumeo yuko ndani?
Yupo ndani.
Sasa kama mumeo yupo ndani, hapo ndo pazuri, hapo ndo patamu shoga yangu. Mimi nimealikwa kwenye event. Event hiyo sio ya kitoto udugu wangu, event sio ya kitoto. Fanya kuniazima mumeo niende naye kwenye event, niazime mumeo.
Ha, we PUNGASESE wewe. Hivi una akili timamu kweli? Yaani kuomba omba unayo unakuja unamwomba mume wangu mimi.
We koma, shika adabu yako, sitaki mazoea hayo kabisa pungasese. Wewe unaazima azima hatimaye unakuja kwa mazima mume wangu, sitaki.
Mimi omba omba on next level.
Nenda ka next level huko mbele, usije ukajifanya kwangu kwamba unamtaka mume wangu. We koma, shika adabu yako, sitaki mazoea na wewe.
Bwana kwa mume gani bwana wewe? Bwana go! Abeda shimolodo ulide go!
Pungasese,